Acha kuongea wewe ushubwada wako. Yaani uondoke hapa mpaka kile nilichokuitia kikamilike. Mshenzi mkubwa. Paka wewe.
Mama, chakula kina sumu.
Aka katoto kalijuaje kama hiki chakula nimetia sumu? Yaani kanaona hata vile visivyoonekana. Aka katoto ni kachawi.
Yaani mimi kama kiongozi wa ukoo nimeshindwa kabisa kuzuia. Kwa hiyo nimeamua kumkabidhi mjomba wenu mwili wa mama yenu aende huko akauzike kwenye makaburi yao ya ukoo, kwa sababu huu ulikuwa uzembe wa baba yenu. Yaani mimi siwezi kabisa kumbebea madhaifu yake, yaani makosa yake yeye nibebe mimi, hapana kabisa.
Mjomba, naomba unipe nafasi ya mwisho tu ya kwenda kushuhudia mazishi ya marehemu mama. Tena nakusisitiza mjomba, liweke akilini vizuri, mama hajafa. Hajafa mjomba.
Nilo, mimi sio kama shangazi yako. Mimi siamini kabisa hayo mambo ya ushirikina. Alafu siwezi kwenda na wewe. Nitakwenda na Sandra. Ndiye atakayehusika kwenda kusaidia kumstiri mama yake ili tukamzike. Lakini sio wewe wala mtu mwingine yeyote, kwa sababu nyinyi hamtambuliki. Nyinyi kwetu sisi ni watoto haramu.
Wewe unajua zaidi ni kuhusu hili. Hawa watoto hawatambuliki kwa sababu mahari haikukamilika.
Nimechoka.
Mama niache.
Rudi.
Nimekwambia niache. Nirudi wapi?
Wewe urudi ndani.
Sitaki.
Wewe ndio mfungwa wangu wa kisiasa ujue.
Sitaki. Aha. Nimekwambia niache. Mama. Mama, nataka kuondoka. Umesikia? Nataka kuondoka.
Wewe Unataka kupigana na mama yako?
Niache nikwambie mama. Kivyo vyote vile, kivyo vyote. Niache.
Ni kweli shemeji unavyosema, ila wasikuchoshe akili hawa. Yaani wamesha kuelewa, wanazunguka zunguka tu. Yaani cha msingi hapa cha kuzingatia, chukua mwili uende uhakikishe shemeji unazika leo. Yaani leo.
Kule nyumbani kila kitu kiko tayari na maandalizi yote yameshakamilika. Yaani hapa nangojewa mimi nipeleke mwili twende kuzika. Leo hii hii tunampumzisha marehemu.
Nimepambana sana mama, lakini siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kama umekufa kwa rehema za Mwenyezi Mungu, basi inshallah. Lakini kama umekufa kwa mikono ya wanadamu, naamini ipo siku utarudi mama. Uende salama mamangu.
Leteni gari. Kila kitu kiko tayari. Tuweze kubeba mwili na kwenda kuzika.